Na baadhi ya miungano ya wafanyabiashara kutoka hapa Nairobi wameapa kufungua biashara zao licha ya maandamano ya muungano wa Azimio yanayotarajiwa siku ya Jumatatu. Wakizungumza hapa Nairobi, wafanyabiashara hao wamesema walikadiria hasara kubwa juma lililopita na sasa hawatakubali kuhesabu hasara hiyo juma hili tena. Pia wamemuomba kinara wa upinzani Raila Odinga kusitisha maandamano, badala yake awashauri wafuasi wake kote nchini kutumia kipindi hiki cha mvua kufanya ukulima, kwani hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kushusha bei ya bidhaa humu nchini, hususan bidhaa muhimu kama vile unga.
The leaders who are calling for the arrest of Honorable Raila and His Excellency Uhuru Kenyatta have no positive vision for this country. I urge the government not to fall prey, but look for an amicable solution towards this challenge. Arresting these two people is not an answer to anything. Anybody calling for that is not helping this country. They are only hurting this country, and they are going to hurt it more. I won't support maandamano. Maandamano on a Monday, maandamano on a Thursday is not the best direction for our country. How many people can afford a meal in a day? And how are they able to get their meal? Through hard sweat, through kibaruas, and through other difficult means to make a livelihood for a day. If they go 2 days in a week, what will happen? I appeal to our leaders. Let us look for another way of resolving our problem.
Na tukiachana na hayo.